Patanisho, ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada tueleze ni nini ilitokea kati yake na bwanake, ambaye anasema eti amekuwa akimwonya wachane na hizi kazi za boma, lakini anasema ni kama asikii.
No card number has been entered.
Please enter your complete PIN number.
Okay, kwa hivyo naomba mwanadada ambaye anaitwa nani huyu? Anaitwa Karen. Naomba ushike simu yetu tusikie mambo yako na tuone vile nitakusaidia hapa Radio Jambo. Sababu unasema umekosana na mzee, umekuwa ukimkanya awachane na kazi za boma.
Hello.
Karen, habari gani?
Nzuri.
Tumepata hii patanisho yako. Ni Gidi na Ghost hapa. Uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari.
Haya, tuambie, unasema umekuwa ukikanya ama ukikataza bwanako kufanya kazi za boma.
Mai Mkanya kuna wakati alienda kazi huko saidi ya Limuru mwezi wa tatu. Akafanya mzuri wa kwanza, wa pili, ikafika mwezi wa sita nikangojea yako pesa itumwi. Baadaye na nipigie simu nimtumie pesa.
Mhm.
Sasa nikamtumia kweli ya kukula, nini credit, lakini ikafika mahali pia mimi nikashindwa.
Mm. Mm.
Sasa ikafika wakati akanipigia akasema Sonko amenifukuza kwa boma, ameniambia nitoke niende. Sasa nikashindwa.
Mm.
Na baadaye ni kweli nilikuwa na makuku nyumbani hapa nikauzauza.
Mhm.
Nikamtumia juu alikuwa ameshafika kwa stage, wanampea receipt, wanamnyang'anya, wanampea receipt, wanamnyang'anya.
Mm.
Nikamtumia transport.
Mhm.
Sasa kurudi tena mtumikao kidogo tena nimeona amebeba kichwa anataka kwenda kazi tena Eldoret. Na kweli Gidi, mume wangu akikuwa nje huwa naumia sana.
Mm.
Huwa nateseka maana akifika huko tena inabidi mimi nitume tena pesa, unapata nimeuza kila kitu kwa nyumba nimemtumia.
Ai. Na hizi pesa na hizi kazi ambazo anaenda kupata pale huwa alipwi ama inakuwa namna gani?
Huwa anafanya tu mwezi wa kwanza vizuri, ikifika wa pili sijui anajamishana na Sonko aje, inabidi wanamfukuza tu.
Oh, wanakosana na mwenye kazi.
Na anakuanga na roho ndogo.
Oh, ni mtu wa roho ndogo. Kwa hivyo unapata kwamba baada ya mwezi mmoja amerusha mikono.
Hapo na roho ndogo akimwambia kitu kidogo amejamu.
Amekasirika.
Sasa mimi yaani anakaa kama mwanamke. Sasa mimi nikashindwa bana.
Ghost, tulia, acha. Yaani ana roho ndogo. Kwa hivyo akikosana tu kidogo na mkubwa basi kazi imeisha. Okay, kwa hivyo umekuwa ukimkataza kwamba awachane na hizo kazi za maboma.
Nimemkataza kila ni wakati tu mwingi namkatazanga lakini asikii. Lakini sasa nimeona sasa tena yeye amebeba kitu tena anataka kwenda Eldoret.
Ameshapaka, anataka kwenda Eldoret, kazi nyingine tena ya boma.
Na akipata okay, sasa kutenga tu anataka kutoka.
Na unahofia huenda akaenda pale na ikakawa kama hizi zingine.
Sasa hivi nimeuza makuku yote, sina hata kuku hata kifaranga.
Okay, kwa hivyo ndio maana umeleta hapa Radio Jambo ili tuweze kuongea na yeye.
Nimetaka muongeleshe kwa aseme kweli ni kwa sababu gani nikimkataza akienda kazi na hata kama tuko hapa akikula na kula na kunywa anavaa.
Wewe ungependa bakie pale kwa sababu unashughulikia mahitaji yako ama mahitaji ya familia yote.
Akiwa karibu.
Haya, shikilia hapo basi tumpigie simu tusikie wasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa Gidi.
Haya, na lakini hajaondoka, hajaelekea Eldoret, bado yuko.
Angali anajiandaa.
Oh, anajiandaa. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Sawa.
Okay. Huyu ni mwanamke ambaye anajua bwanake, anamjua vizuri. Kwa hivyo angependa kutuliza mambo kabla bwana aende. Na ni mwanamke mkakamavu kwa sababu anasema yeye anashughulikia mahitaji ya familia pale nyumbani, ako na kuku amefuga pale na labda ni mfanyi biashara, na mume wake anamwambia wachana na hii kazi ya maboma kwa sababu wewe najua una roho ndogo. Kidogo kidogo bosi amekwambia ufanye kitu fulani na labda umechoka ama uko unataka kufanya, umesharusha mkono. Na huyu bosi ananidharau namna gani? Ajui mimi niko na boma yangu. Kwa hivyo inaleta tatizo. Wacha tumpigie tusikie wasemaje. Haya, ningependa kumpigia huyu mzee. Mzee ama bwanake Karen.
Mzee alisema anaitwa Anthony, eh?
Yes.
Tusikie wasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana. Wanamtafuta mzee Anthony waweze kurejesha uhusiano kati yao.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindani.
Halo.
Bwana Anthony.
Yes, Gidi.
Ushajua ni Gidi, eh?
Ni Gidi na Ghost. Hiyo ni kitengo cha patanisho.
Sasa Anthony, wewe unataka kuenda kazi Eldoret na hii ya Limuru ilileta shida.
Yes.
Vipi tena ndugu yangu bana?
Yenyewe Gidi, hata hii ya Limuru sikutarajia kama itakuwa hivyo. Yenyewe ukiona mdosi anasifu mtu wa kazi, kuna venye unalimika hapo. Sasa ile kazi nilikuwa nimeenda yenyewe Nyadona, ya hii kukuwa kazi mbaya. Mwanzo huyu mdosi alilipa mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, lakini mwezi wa tatu akaleta shida na akaniambia hataki kuniona pale. Sasa unajua alifika mahali akaongeza kazi mpaka na mbuzi, kukamua mbuzi, kuchunga mbuzi, kulisha ng'ombe, kutoa samaki. Sasa hiyo kazi ikanichosha, nikamwambia hapana bwana.
Kwani hapo awali mlikuwa mmekubaliana unaenda kazi gani?
Ilikuwa tu ni kazi ya ng'ombe peke yake. Sasa ikafika tena ni kukata dhara. Hiyo yote akaingiza ndani mpaka na makondoo mpaka na mbuzi kukamua kiti. Sasa yenyewe nilienda nikakata dhara kule chini, kukuja jamaa akapatikana akaniambia hataki kuniona hapana. Yenyewe hakunipatia hata shilingi moja. Yenyewe mke wangu alinitumia pesa nikapanda nikakuja, lakini hiyo Eldoret haikuwa ni ya kwa boma ya mtu, ilikuwa ni kazi ya greenhouse.
Kazi ya?
Ya greenhouse, matunda passion fruit.
Oh, green, oh ya greenhouse.
Greenhouse.
Ah, ya greenhouse.
Ya greenhouse si ile ya mamikia, hii ni kazi ya greenhouse. Sasa ndio nilikuwa nimepata hiyo kazi tu juzi juzi, na huyo jamaa alikuwa anataka ati niende leo, angalau ndio sisi tuone watoto wetu wataweza kaa aje.
Lakini mkako anasema yeye tayari anakujua na anajua vile hizi kazi zimekusumbua na zimekuathiri. Kwa hivyo yeye kwa mtazamo wako walikuwa anasema haja gani uende hizi kazi na tayari kuna vile mnaweza jikimu kimaisha hapo nyumbani na hizi kazi za nyumbani.
Yenyewe kiti hapo nyumbani yenyewe kweli tunajuanga chakula akaweza kakokosa, lakini labda hela tu ndiye inakuanga shida. Lakini sasa nilikuwa nimemwambia niko naenda, lakini naye akakataa, akasema uendi.
Yuko hapa kwa line hata. Karen,
Yes, Gidi.
umesikia vile mzee anajieleza?
Nimemsikia Gidi na saa hii huku kwetu wako wanakata mahindi. Mbona hata hizi kata mahindi badala ya kwenda kazi mbali huko?
Oh, ni msimu wa kukata mahindi.
Watu wako wanakata mahindi wakiweka kwa futi, hiyo pia ni kazi. Yeye anataka tu kwenda kazi za mbali za mbali na hakuna faida. Mimi saa hii nimeuza makuku zote, hakuna kitu kinaweza kwa nyumba nimtumie tena.
Anaweza fika huko Eldoret usikie amepiga simu tena ati hey, mama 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 nani nimekwama tena. Eh?
Ati nitumie chakula ati wewe sasa huko unakunywa chai, mimi sijakunywa.
Imagine.
Sasa mimi nashindwa, mimi ni wa kukula ama sasa mimi ndio wa kukula? Sasa nashindwa, labda tena akienda kazi hawezi kukwambia anaenda kazi. Sasa unaona amepanga ameenda anaenda leo na hata hakuwa ameniambia.
Haya, Bwana Anthony, jitetee kwa mke wako tafadhali.
Halo mama Iza,
Hey,
habari ya asubuhi.
nzuri.
Enyewe haikukuwa ati niko ubaya kwenda kazi, nilikuwa nataka niende kazi angalau tujipange. Si unaona hata ya Nyadona walikuwa wakikutumia pesa, lakini hiyo mwezi ingine nilileta shida.
Sasa ukikwenda kazi, unaenda kazi na uniambie iko tayari umejipanga unaenda leo. Ulikuwa umeniambia kwa unaenda kazi. Nilisikia tu fununu hujaniambia.
Nilikuwa nimepanga unajua mi najuanga wewe ni wrong number, siwezi nikakwambia saa yenyewe, nakwambia kama nataka kutoka.
Na kama wrong number unataka na wrong number kutumia pesa ya kukula.
Hapana, sasa unajua mimi najuanga nikikwambia mara hiyo hiyo wewe hautaisikia.
Kwa maana ukatazanga usiende kazi, usiende kazi. Sasa uliona nilikukataza usiende kazi, baadaye uliniletea tu hasara. Yaani mimi najipanga na huku unanipangua. Hello.
Yes, nakusikia.
Sasa hiyo Kazi ya kukata kwa mahindi ukipanga kwa futi ulipo ya yani ya faida.
Yenyewe hiyo pia si mbaya, lakini sasa yenyewe Karen, mimi nakupenda na nikifanya hiyo kazi Mama John, angalau tunaweza tukajipanga mama hizo.
Ungekuwa unanipenda ungekuwa unasikia yenye nakwambia. Unajua unasemanga mimi nimekukalia juu ndio kama hutaki kusikia yangu.
Hapana, si ati kunikalia, lakini sasa unajua mimi nakupenda na hata wewe mwenyewe unajua nakupenda.
Sasa Gidi, tangu mzee wangu akuje kutoka Limuru, basi sasa konja.
Unamuuliza tangu atoke Limuru.
Tangu akuje Limuru akuje amelala konja.
Umelalako njaa?
Anakula.
Na sasa kama akikula
Unataka kuenda wapi tena?
sasa unataka kuenda wapi na kumuona sasa saa hii hata kutu tu hata tu kutuamsha saa 11 hakuna.
Yenyewe hapo uko sawa, lakini sasa mama hizo, mimi nakuomba msamaha na ninataka tukae na wewe kwa amani. Kama unaona kuenda nje ni ngumu, mimi nitakaa tu nyumbani, nitakubali kenye unasema. Kama hata ni kuchunga kondoo zetu, tutachunga tu hapo, sitakuwa na shida.
Amen. Amen.
Sasa
Bwana Anthony, sasa umeanza kuongea kwa sababu mke wako anaona mbele. Unajua wewe huoni mbele. Wewe unaona tu wacha niende huko.
Yenye
Wacha niende huko sijui nikatafute kazi, sijui nikae nini. Na mke wako ashajua unaweza enda huko alafu mambo iende msege mnege. Kidogo kidogo unasikia anapigiwa simu ati mzee wako anaumia huko Eldoret, hebu mtumie kakitu. Mke wako anasema sasa hivi ni msimu wa mahindi. Waweza kufanya kazi za mahindi hapo na uweze kupata hiyo pesa kuliko kutoka hapa kwenda Eldoret alafu ukwame huko.
Unaona Gidi, mimi ni mwanamke lakini nafanya kazi ya mwanaume. Nikiendesha tu baiskeli nikipita penye huko nadhani mwanaume.
Unaendesha baiskeli
Nakanyanga baiskeli kama mwanaume nikistruggle nikitafuta vitu za duka za kibanda nikileta.
ukifanya biashara.
Huwa nafanya biashara hapa nyumbani.
Wow, pongezi sana, pongezi sana Karen.
Sasa mimi hata natamani akae tu hapa ili mimi nikistruggle nikitembea na baiskeli yangu nikileta vitu yeye ananiuzia.
Na yeye pia akusaidie kwa kazi.
Kwa kuniuzia kuliko nifunge hapa yeye anaenda kustruggle huko huko ananipigia simu nimtumie pesa na nimeenda kutafuta vitu nimefunga hapa hasa kweli Gidi.
Na hivyo ndio inafaa kuwa, Wanandoa wanafaa kusaidiana. Kwa hivyo Bwana Anthony, nataka kumaliza patanisho. Kwa hivyo tunasema kwamba umeachana na mambo kwenda Eldoret, utabaki pale nyumbani, msaidiane na mke wako kwa biashara hapa na pale na muendeleshe maisha yenu. Hiyo ni sawa Bwana Anthony?
Hiyo ni sawa kabisa. Na kuanzia leo nataka nitafute tu pasta niombee hiyo pepo ya kunisukumanga kuenda kwa maboma za watu nikiumia huko. Wakemea wakitingiza kichwa, hiyo pepo ikitoka, naona mambo itakuwa mazuri.
Okay, ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Hata Gidi.
Ngoja kidogo, nataka Anthony aseme maneno ya mwisho tunamalizia.
Halo mama hizo,
Yes, baba John.
habari ya sai?
Ulikuwa unanisalamia.
Yenyewe mama hizo, nakupenda sana kama chanda na pete. Na kuanzia leo sasa saa hii ukitokea kidogo ninakuhaki, ukikuja kidogo nakuhaki. Nataka nikuonyeshe mambo mazuri ya ndoa, na hakika sitatoka mke wangu, na ninakuahidi tu leo tu, na hakuna siku nitatoka ama nitakuwa na mawazo yoyote ya kutoka nikuache upweke.
Amen.
Amen. Haya, Karen, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwanako mwambie.
Okay, Baba John.
Yes.
Hata mimi nakupenda kwa maana sitaki uende kazi za mbali. Maana ukienda kazi za mbali mawazo ni mengi, unanyesha na upweke. Na kuanzia sasa endelea. Hata kama unasema nimekuelewa kwa chapati, lakini nakupenda kama kitunguu saumu.
Amen.
Amen. Haya, asanteni sana. Kwa hivyo Bwana Anthony hatakuwa anaenda Eldoret kama vile amesema, abaki pale nyumbani aweze kusaidiana na mke wake. Mke wake amesema yeye anafanya bidii, anafanya kazi kwa bidii kama mwanamume, anaendesha hata baiskeli kutafuta bidhaa hapa na pale ili waweze kuuza na waendeleshe boma yao. Kwa hivyo Bwana Anthony, baki hapo nyumbani, wachana mambo ya kwenda kutafuta kazi nje. Na amemuuliza swali nzuri sana, tangu uumie hapa Limuru, wakati ulikuja Limuru kazi, ukakosana na mkubwa, ukalala njaa hapa, mke wako akakutumia pesa, tangu urudi nyumbani umewahi kulaleko njaa? Akasema hapana.
Gidi, mimi sikubaliani na hiyo maneno.
Kwa nini?
Anthony angeenda zake Eldoret apambane, alafu alete pesa kwa mke wake. Hii mambo vile unasikia Anthony sasa hivi ati yeye anategemea mke ndio kila kitu kwa ile nyumba. Hapana.
Hajamtegemea, wanasaidiana.
Ni kusaidiana, lakini unajua kuna ego ya mwanaume.
Ni kama Anthony amekaliwa.
Yes, Anthony angeenda Eldoret kama mimi ni yeye na niambie mke wangu wewe shughulika hapa kwanza niende Eldoret nika hustle.
Unajua hii ndio shida ya wanaume.
Yes.
Hii mambo ya ego mmeiweka mbele, ilhali mke wako naye anaona mbele kuliko ego yako. Mwanamke anasema tunaweza saidiana. Tunaweza saidiana kama familia na tuweze kupata mapato. Ametoa hata mfano akasema ni msimu wa kuangazia mambo ya mahindi. Kuna kazi nyingi za mahindi zinaendelea pale. Hiyo ni nafasi ya kazi. Badala kuenda mpaka Eldoret kufanya the same same kind of job, ifanye hapa upate mapato na tusaidiane. Yeye pia anasema kuna na biashara. Amesema kuna biashara hapa na pale ambazo anafanya. Tunaweza saidiana kama bibi na bwana. Lakini sasa wewe unaambia Anthony ati wewe ni mwanamume, enda Eldoret, uende ufanye kazi zingine.
Enda Eldoret. Kwa hiyo yes, mimi kama ni yeye, yes, ningeenda ni struggle.
Na hizo amemwambia hizo kazi za Eldoret ziko hapa, waweza kuzifanya hapa. But anyway, wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kutoa sauti yao. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975. Maoni yako ni yapi?